Kuwa ardhi ya jumba la KICC hapa Nairobi ni mali ya serikali na kubatilisha hatimiliki ambayo iliyomilikiwa na chama hicho. Jaji Jacqueline Mogeni ametoa uamuzi huo akisema kuwa ugavi wa umiliki wa jumba hilo la KICC kwa chama cha KANU haukufuata utaratibu wa kisheria ipasavyo. Kwenye hukumu hiyo, Wizara ya Utalii imekabidhiwa haki ya umiliki wa ardhi hiyo kwa, kama anavyoarifu mwanahabari Husna Mohamed.
Jumba la kitaifa la KICC limekuwa sehemu kubwa ya chama cha KANU kilichotawala kwa muda mrefu toka enzi za hayati Mzee Jomo Kenyatta na mrithi wake Daniel Toroitich Arap Moi. Ila sasa umiliki wa eneo hilo umetwikwa kwa Wizara ya Utalii na Mahakama Kuu ya Milimani kupitia uamuzi wa Jaji Jacqueline Mogeni. Jaji Mogeni amesema kuwa ardhi hiyo ilitwaliwa na KANU kinyume cha sheria na kisha ilibatilisha hatimiliki iliyotolewa kwa jina la KANU, huku akisema kuwa kamishna wa ardhi mnamo mwaka 1989 hakuwa na uwezo wa kuwapatia ardhi hiyo KANU. Kwa miaka sasa chama cha KANU kimedai umiliki wa jumba hilo na hata kuiorodhesha miongoni mwa mali zake. KANU imepinga uamuzi huo na kusema kuwa itakata rufaa dhidi ya uamuzi huo uliotolewa katika Mahakama Kuu ya Milimani. Jumba hilo limekuwa likichukuliwa kuwa mali ya chama cha KANU hadi pale rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki alipochukua hatamu za uongozi mwaka 2003 baada ya kuishinda KANU katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba.
Husna Mohamed.